Kaka.
Kwa majina naitwa Ali Shaibu Champunga.
Ndio.
Nimeanza kuumwa tu ghafla tu mwezi wa pili huu.
Mm.
Nimeanza tu kujiona tu ghafla tu na mvimbo usoni na sehemu ya siri na miguu.
Mm. Mm. Mm.
Kanichukua hapa kanipeleka Ligula. Vipimo vya Ligula kule kaniambia siku ya kwanza kaniambia pressure iko juu, ile imeingia mpaka kwenye figo moja.
Mm.
Ile haijaenea.
Mm.
Mimi kurudi kuja nyumbani hapa kujiona hali yangu sio mzuri tena.
Mm.
Mimi hapa nikatoka nikaenda kwa upande wa pili.
Mm. Mm.
Upande wa pili kule wananiambia haya mateso ili tego.
Mm.
Nimekaa kule kama mwezi.
Mm.
Kabla ya mwezi hivi nikaanza tumbo kuvimba.
Mm. Ukiwa huko sasa huko kwenye matibabu ya kijadi haya.
Kaanza tumbo kuvimba.
Mm.
Yule mama mwenyewe akaniambia kama vipi hapa inabidi urudi hospitali, nenda kapime afu utarudi tena hapa.
Mm. Mm.
Mimi kule nikuwapigia ndugu. Kaambia jamani mimi sielewi mpaka leo.
Mm.
Tumbo limevimba afu na kama siku mbili hivi sijapata choo.
Mm.
Kuja kunichukua kunipeleka tena Ligula.
Mm.
Kunipeleka tena Ligula kule majibu ya pili wananiambia figo zote zimefeli.
Mm.
Zote.
Sawa.
Kisha kufeli figo ya pili tena.
Mm.
Madawa kienyeji ulikuwa unakunywa.
Na yale madawa ulikuwa unakunywa yakasababisha tatizo liwe kubwa zaidi.
Ndio maelezo ya Ligula ulivyosema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa sikuuliza kwa tunafanyaje.
Mm.
Kwa hiyo hapa nimepata hela kama 46,000 kwanza.
Mm.
Upate kwanza dawa.
Ndio.
Sasa kutokana siku ile tulienda kupima tulikuwa na hela.
Mm.
Tukaja hapa kushauriana hapa na ndugu na jamaa.
Mm.
Tukajichanga changa tukapata hela 46,000.
Bana sasa.
Tukaenda tukapata dawa. Tukapata dawa nusu, zingine zikabakia, lakini watu shalipia zote.
Mm.
Sasa hizo zingine ndio zilikuwa sijui zilikuwa muhimu sijui.
Mm.
Kwa ila pale Ligula kwa hamna, ila tumekaa kama wiki mbili hivi bado hazijafika.
Mm.
Ila kutoka nimeanza kumeza mpaka leo hakuna cha uvimbe cha kupungua, bado tu kwezi bado tu vitu tu vinazidi tu.
Au uvimbe. Mm. Yaani uvimbe haujawahi kupungua wala hakuna mabadiliko yote umepata.
Uje kupungua, hakuna mabadiliko yoyote. Na dawa tumenunua na meza tu dawa tu ndani humo.
Mm. Mm.
Ila hakuna mabadiliko yoyote.
Na ni muda gani tangu umeanza kutumia dawa?
Mwezi wa pili mwaka huu, mwezi wa pili huu, mwaka mpya mimi nimesherehekea tu safi tu kabisa.
Mwezi wa pili mwaka huu. Na tatizo lilianza lini? Ah, mwezi wa pili huu. Mm.
Ghafla tu anza tu kuvimba.
Kwa hiyo kwa sasa ulichosema tatizo lako kubwa ni figo.
Kwa kule maelezo ya Ligula kule wanasema tatizo figo.
Mm. Mm. Kwa hiyo kwa nini hujarudi tena hospitali?
Tumerudi mwisho jana tu tumerudi huko hospitali.
Wamesemaje?
Ana maelezo hospitali ndio hivyo hivyo, sasa tuambie hivyo hivyo tu figo.
Mm.
Mara ya mwisho ndio hivyo jana tarehe 22 ile pale.
Mm.
Wamenichukua pale.
Mm.
Tumekaa walisema wanakuja waganga wakuu wa figo. Sema tarehe 22 twende, tumeenda.
Mm. Mm.
Hakuna cha waganga wakuu mpaka leo. Tumekaa pale mpaka siku ya siku.
Mm.
Wananiambia nifike sehemu fulani hivi tukae kwenye kitanda.
Mm.
Emergency.
Mm.
Wananipeleka kwenye sehemu ya kutoa maji tumboni.
Maji tumboni.
Wamenitoa maji kama dupu mbili hivi kubwa.
Mm.
Kakaa pale, ila baada ya kutoka pale bado tu tumbo nikaona limevimba tu.
Mm.
Tukaenda Jumapili pale tushanunua vifaa ila wahudumu hawakuwepo.
Mm. Mm.
Tukaenda tena jana.
Mm.
Tumeenda jana pale tumekaa, tumeenda toka asubuhi.
Mm.
Tumerudi saa 2 usiku.
Mm.
Kaa pale wamenichoma bomba hapo upande huu, kuna mabendeji upande wa kushoto huu.
Ndio.
Wamenichoma pale, walianza kunichoma toka saa 8.
Mm.
Maji pale hayaendi. Mimi nimekaa tu kwenye kitanda pale.
Saa 8 mchana hiyo. Mm.
Mpaka saa 2 kasoro usiku.
Mm.
Maji hayaendi. Wanakuja tu wanaangalia wanatoka.
Mm.
Wanakuja afu nimelala upande mmoja mpaka mbavu zinauma.
Mm.
Kile nikuelekeza jamani, sasa mje mlitoe tu bomba hili.
Mm.
Sasa hapa mimi naumia.
Mm.
Hapa kila mtu pale, hapa mpaka aliyekuweka. Daktari aliyekuweka hapo bomba ndo aje kutoe.
Mm.
Sasa turuhusiwi.
Mm.
Na mimi sisi tunawasiliana tu. Wananiambia nitakojoa sana.
Mm.
Nitakuwa na hamu ya kula.
Mm.
Kichefuchefu kitakata, lakini hivi vyote bado havijakata, na dawa na ziko nyingi, na meza 14.
Mm. 14 kila siku.
Saa 2 usiku.
14 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja kila siku.
Kila siku. Na bado hazijakuletea matokeo.
Na bado sikojoi, hamna mkojo.
Mm.
Choo napata mara moja tu asubuhi.
Mm.
Jina langu naitwa Hawa Dadi Kibanga.
Ndio. Mm.
Mkazi wa hapa Naliendele, Pwani A.
Mm. Sawa sawa.
Matatizo ndio kama haya mtoto wangu.
Mm.
Na mimi mwenyewe kama hivi sioni.
Hauoni.
Sioni.
Mm.
Ndio hayo matatizo na hemwa hemwe hivi hivi.
Mm. Mm.
Hela kupata wapi?
Mm.